Kaimbo ulikuwa unapiga kale.
Mwendo.
Nakapenda sana.
Tokolala toko kanisani ya Simba, hey, tukilala tunaiwazia Simba, hey, ndo kama hiyo.
Ushafikia kuingia studio?
Ni mastudio yangu na mastudio ya mbili mapari wapi ndio mastudio naingia.
Kwa bongo hapo hujaona?
Te.
Eh?
Mimi mastudio ya mbali Paris, Nairobi ndo mastudio nakamata nayo vocal ya Petit. Mimi natolea vocal tumboni. Sitolei hapa.
Wanatolea tumboni.
Vocal inatokea mwenye tumboni.
Bwana sawa. Bwana kubwa ni mchezo wenu dhidi ya Vipers katikati ya wiki ino kwenda kuanza kesho, yaani kesho kutwa tunazungumzia. Mchezo huu ni moja ya mchezo muhimu sana kwa Simba. Maandalizi nje ya uwanja, mashabiki wanakaa mna vibe kubwa sana, lakini mechi yenu ya mwisho Benjamin Mkapa mmekula tatu.
Ni kweli na kweli vibe iko juu sana. Sasa fikiria timu ambayo ilifungwa goli 3 alafu ona vibe ambayo iko hapa, watu ambao wako. Kwa sababu ya kitu gani? Jinsi ambayo watu bado tuko na imani juu ya timu yetu. Ushindi iko, tutakamata ushindi na tutasonga mbele. Nafasi ya Simba kwenda robo ni kubwa kuliko timu nyingine yote Tanzania ambayo inashiriki michuano yenyewe.
Eh? Masiara.
Nafasi ya Simba kuingia robo ni kubwa kuliko matimu nyingine ambayo inashiriki michuano ya mataifa ambayo iko hapa Tanzania.
Tupe sababu ambazo zinakufanya kufanya hivyo.
Ukiangalia tu hesabu, tunao mechi hii wa nyumbani. Usomona tunacheza tu hapa na mtu gani?
Mechi mbili.
Vipers, lazima tumfunge.
Vipers na Horoya.
Horoya yuko nakuja, lazima tumfunge. Tunakuwa nao ngapi? 9.
Pointi 9.
Zile matisa tu master nanga.
Eh?
Zile matisa tu tayari sisi tunakamata.
Horoya naye akishinda mechi zake mbili zilizopo mbele, hata ukimfunga moja.
Sasa machi wa Horoya yeye kufunga ngumu.
Kwa nini wewe unasema ngumu wakati wewe unaanza kushinda?
Atamfunga Raja.
Raja kwani asifungwe?
Kwa sababu Raja ni mkubwa master nanga. Uwezo wake ya juu. Wewe timu inamfunga Simba goli 3 hapa, sio timu ndogo. Sasa fikiria ile na Horoya, hata we kiwango yake uliona. Kiwango yake Horoya alidraw ugenini na Vipers. Mimi nimempiga Vipers
Nimpige mmoja.
pale pale mwenye nyumbani yake. Horoya ilibaki hivi na Simba ni vile tu hatukutumia machance ambayo tuli create. Kwa unaona kabisa ukipima hiyo maji unaona sisi tuna uwezo ya kupiga Horoya, alafu mechi ya mwisho ile na mtu gani? Raja. Ni kuongea naye tu Kiarabu master.
Kwamba tupe.
Halwa halwa halwa.
Ili mradi tu upite.
Draw namuomba tu ni Kiarabu tu pale unapata unaingia tuna draw basi ni kuongea tu Kiarabu na Raja.
Sasa Peti umezungumzia hesabu za Simba ni kushinda michezo ya nyumbani na kufuzu alama 9. Watani zenu nao wanapigia mahesabu hayo, na umesema timu moja tu ndio itafuzu kwenda robo, lakini wao wakishinda michezo yao iliyopo nao mbele wanakuwa na alama 10.
Lakini pia hata jinsi ukaangalia mimi niko club bingwa, yuko shirikisho au mchuano mwingine. Mimi niko club bingwa master nanga.
Mwenyewe anakuambia yote ni michuano ya CAF.
Tanzania hamuna au hata wakiongea wao wenyewe wacheki.
Kwani
Kwa sababu wao wenyewe walisema michuano wao sio target wao. Hii michuano ni watu waliofeli. Wanasema leo hii kwa nini waongee kitu? Mchuano mkubwa master nanga ni club bingwa. Alafu ukiondoa club bingwa, si pia tuko Super League, ligi ambayo iko nakuja. Tanzania hapa timu gani ambayo iko Super League? Ni Simba. Uwanja ile ya Mkapa imefungwa kwa ajili ya timu gani?
Simba.
Unaona? Sasa Simba utafanyisha na timu nyingine, utafanyisha na mchuano ingine. Mchuano ambao wao walitemea mate. Leo hii ndio waione ndio kubwa kuliko Simba. Mchuano watu walitemea mate ile wakaikanyaga, alafu leo ndio sehemu kubwa. Simba tuko Champions League. Mchuano ambao wao wanao mwaka 25 hawajakamata. Yaani mtoto tangu anazaliwa wazazi walimfurahia. Mpaka leo mtoto amekuwa mzigo kwa wazazi yake. Watu hawajaingia makundi tu club bingwa.
Hawajaingia.
Makundi mwaka mwenye 25 master nanga. Mtoto tangu anakuwa baraka mpaka leo hii amekuwa mzigo kwa wazazi yake, hawajaingia. Sasa utafanyisha na Simba. Super League ndio inakuwa mchuano mkubwa Afrika kuliko ingine ya vilabu.
Ukitazama kikosi cha Simba kunaona kuna ile ndoto ya kufikia nusu finali.
Hiyo uwezo tuko nayo. Uwezo tuko nayo.
Kabisa.
Simba hii
Kabisa. Master nanga, siku gani Simba ambao watu waliongea wakasema labda hii Simba itafika mbali? Hamuna. Mwaka zote jinsi watu wanaongea kwamba Simba ni mbovu, Simba ni underdog, lakini Simba hiyo makundi, Simba hiyo robo, miaka zote Simba watu wanaongea. Kwa hata mwaka hii watu wasema hii Simba haiwezi, lakini hiyo inaenda. Angalia club bingwa tulianza Tanzania, zilikuwa zimeingia matimu ngapi? Lakini leo hii iko matimu ngapi?
Timu moja.
Sasa. Na timu
Lakini si wapo bado shirikisho na wanakula milioni 5 za mama.
Master nanga, club bingwa. Club bingwa jinsi tunaongelea.
Kwa hiyo ni salamu za Vipers.
Tulianza nayo yote. Kwa nini hawako club bingwa? Mchuano mkubwa.
Si bahati mbaya.
Hamuna bahati mbaya.
Teleza si kuanguka, ndio maana sasa hivi wapo wanafanana na wanapambana.
Hamuna kila mwaka 25 Master nanga kuteleza sio kuanguka. Mwaka 20, mwaka mwenye ya kwanza, mwenye ya pili mpaka zinafuatana 25. Ndio kuteleza.
Shida nadhani ni nini kwao? Shida ni nini kwao nadhani?
Hamuna uwezo. Hawana uwezo, hawana viongozi ambao wanayo malengo ya kufikia huko. Leo hii angalia vitu yote wale wanafanya ni vitu ambavyo inatokea Simba. Vitu yote wako nafanya ni vitu ambavyo inatokea Simba.
Kama vipi?
Viko angalia hata leo wametoa tangazo yao jinsi ambao wametoa, wanataka kufanya kitu ambao kama Simba si tuifanya.
Kitu gani hicho?
Wazo mpya. Siwezi sema kwa sababu itakuwa ni mapromo juu yao.
Sasa tuseme.
Siwezi ongea, lakini kitu ambao sisi Simba tulifanya. Hamasa haya, ukikuya juu ya hamasa ya watu, si ndo tulianza.
Lakini wao wanaanza kwao, wao wanaamua kukimbia afu baadaye wanakutana.
Hamuna kitu namna hiyo.
Wanapiga jogging kwanza mazoezi.
Hamuna kitu namna hiyo. Ndo yale yale. Sasa sema eti misili nyama ya umbwa ila supu yake natafuna. Nyama ya umbwa sili ila supu yake niko nakula.
Kwani kuna ubaya kuiga?
Kitimoto sili ila ikichomwa sana ana tofauti na ya mbuzi. Ndio kitu ambacho nafanya.
Wenyewe hamtaki kuigwa.
Tunajisikia uzuri Master Nanga kwamba sisi ndio vision ya timu za Simba, ndio vision ya matimu mengine Tanzania. Matimu mengine Tanzania vision wao inatokea Simba. Lazima sisi tuanze kitu wao wafatane nayo. Hata angalia ile Simba Day, si ndio tulianza, watu wengine wakafatana nayo. Hamasa juu tukamata uwanja, si ndio tulianza, watu wengine wanafatana nayo.
Sawa, wape neno moja mashabiki wa Simba kuelekea katika michezo yenu wa kesho.
Watu ya Simba ni kufatana siku ya match, tukue juu ya wingi sana kwa ajili ya hiyo siku. Hamuna mtu ya Simba, hamuna mtu kulala nyumbani. Sifa ya watu ya Simba ni kwenda uwanjani kwa viingilio yao pake yao, sio mpaka wanunuliwe sijui na malide wana siasa wabembelezwe wapewe mpaka nauli. Watu ya Simba tuonyeshe ile ukubwa wetu, tunajaa wengi uwanjani, tunafuatana pale.
Bwana, shukrani sana.
Messi mingi Master Nanga.